Because of the topic, I will have to use English and Swahili because I really want to, right?
Yes.
I really want to help so many young people in Tanzania. So this is very special for the people, for the youth in my country, right?
Yes.
How many of you are coming here for the first time? Oh, you're coming for the first time, right? Okay, right. Would you allow me to run you through, just for a few minutes, run you through what I've been doing every time on my coming here? I've been teaching about the human mind. And there's a lot of confusion when it comes to talking about the human mind. There's a lot of confusion. If I asked you the definition of the human mind here, we will get a lot of answers from different people. What is the human mind? What is the mind? Right? So, most people are like parrots when it comes to defining the human mind. But in the actual sense, the word mind is another word for memory content. Are you with me? The word mind is another word for memory content. So the first meaning of the word mind is memory content. Are you with me?
Yes.
So your memory content is your mind. Now, where do you get your memory content from? Where do you get your memory content from? Do you get your memory content from your food? Hello? Do you get your memory content from food?
No.
No. Where do you get it from?
Seminars, reading books.
Reading books, hearing what people say, right? And you are born in a certain memory content. That means there's a memory content that is born in you. Even the memory content is supposed to be born. I know this story when there was a man who went to one of the greatest teachers in history, and he was asked to be born again. And he was amazed. How could he be born again when he is old? See, the point was to change the memory content. See, you were born with a memory content that cannot get you to understand these things, and so you need another new memory content. Do you understand what I'm talking about?
Yes.
So you need another new memory content. Now, what does the new memory content of a person produce? Right? From the memory content, what do you get? From the memory content, you get your mind. You see? You get your mind. That means you get your understanding. You get your attitude. You get your will. You get your discernment. So you get your mind. In Swahili, we call it akili. Right? And at the same time, you get your heart. I'm not talking about the organ that pumps blood. Ni shida sana katika dunia ya leo. Watu wote wanang'ang'ania kwamba tunapozungumza moyo watu wote ni hapa tu. Ni kwa sababu sijui makadi yote yanachorwa hii. Hii ni kitu inasukuma damu tu. This is an organ. Maana ya neno heart. Neno heart halimaanishi kitu kimoja tu.
Hata Dodoma tunaweza kusema is in the heart of Tanzania. Heart maana yake ni center. Kwa hiyo hii organ, center au chimbuko, hii organ inaitwa heart kwa sababu ndiyo chimbuko la mzunguko wa damu. Jamani, tuko pamoja?
Yes.
Lakini ndani ya mwili wa mwanadamu kuna kitu kingine kinaitwa heart. And that's what I'm going to talk about. Jamani, tuko pamoja?
Yes.
Kuna kitu kinaitwa nini? Heart. And it's not a structure. Na hiki kitu kina kazi ndani. Jamani, tuko pamoja? Kwa hiyo from your memory content you get your mind, your heart and your spirit. Spirit ya mtu sio structure. It's very unfortunate kwamba kwenye shule zetu na kwenye teknolojia bado hawajafikia level ya kuidentify spirit ya mtu. Na kwa sababu research zao wanazunguka zunguka, hawasomi vitabu vingine. Unajua kuna vitabu vingine vinapuuzwa. Na matokeo yake, kwa sababu spirit inatajwa kwenye mazingira ya kidini dini, watu wengi wanaiassociate na dini. Kwa hiyo ukishataja spirit, watu wengi wanafikiri ni kitu cha kidini, as if kuna watu hawana spirit. Yaani ni watu wenye dini tu ndo wenye spirit. Hivi kweli ni watu wenye dini tu ndo wenye spirit? Sasa kama hata pagani ana spirit, maana yake hiki ni kitu cha sehemu ya mwanadamu, si ndio? Kinaweza kuwa studied na mtu yeyote. Sasa spirit ya mtu ni nini? Spirit ya mtu haitokani na chakula chake. Spirit ya mtu ni content. Ni content kutoka kwenye general memory content. Huwezi kuwa na spirit nje ya memory content yako. Jamani, tuko pamoja? Na huwezi kuwa na moyo nje. Jamani, huwezi kuwa na moyo ule ambao tunapenda kwa nje ya memory content yako. Lakini pia huwezi kuwa na ufahamu, huwezi kuwa na mtazamo, huwezi kuwa na nia, huwezi kuwa na utambuzi nje ya memory content yako. Jamani, tuko pamoja na mimi eh? Kwa hiyo ni lazima uangalie. Na tumesema memory content ya mtu haitokani na chakula alichokula. Sasa ujiulize, toka umezaliwa memory content yako imetengenezwa na nini? Kwa sababu tumesema hapa, tumekubaliana kwamba memory content ya mtu inatokana na yale aliyosikia na kusoma, si ndio? Sasa jiulize wewe kwamba memory content yako toka ukiwa kiumbe kamili tumboni mwa mama yako, kwa sababu baada ya ubongo kuwa tayari umeshatengenezwa, unaanza kupokea wewe ukiwa tumboni. Memory content yako imetengenezwa na nini? Unajua watu wanafikiri it doesn't matter, you can listen to everything. Ni lazima ujue kwa kile unachokisikiliza unajenga roho, unajenga moyo, unajenga akili, yaani ufahamu na mtazamo, nia na utambuzi wako. Sasa mimi nilitaka niwape picha hiyo muweze kutofautisha hivi vitu, kwa sababu hizi ni content. Hizi zote tatu ni content. Mind ni content, moyo ni content, na spirit ni content. Sasa lazima uzijue kwamba ni content zipi, lakini zote zinatoka kwenye general memory content. Zote zinatoka kwenye general memory content of your brain that is not inborn. Jamani, tuko pamoja eh? Sasa Unajuaje akili zako? Kuna kitu kinaitwa inner conversations, mazungumzo ya ndani. Sawa sawa, eh? Inner conversation. Tunaposema mind, mind unaweza kuijua kwa mazungumzo yako yote ya ndani yasiyoamsha hisia. Kwa hiyo mazungumzo yako yote ya ndani yasiyoamsha hisia, hiyo ndiyo content inayofanya akili yako. Kwa hiyo unapozungumza mazungumzo yasiyoamsha hisia ndani yako, maana yake uko akilini mwako. Lakini unapoanza kuzungumza mazungumzo ya ndani yale yanayoamsha hisia, maana yake uko moyoni. You are in your heart. That is your heart. Kwa hiyo moyo wako ni mkusanyiko wa mazungumzo yako yote ya ndani yenye kuamsha hisia. Jamani, tuko pamoja eh? Sasa topic yangu inazungumzia love sickness. Love sickness. Huu ni ugonjwa kama magonjwa mengine, lakini tatizo kubwa ni kwamba yawezekana ni ugonjwa wa watu wengi sana, kwa sababu ni ugonjwa ambao kimsingi unatokea sana sana ujanani, na watu wengi wanaingia nao mpaka kwenye ndoa, na inakuwa shida kwenye ndoa. Ila kwa sababu kuna vitu ambavyo katika jamii tunayoishi leo watu wamevinormalize, wamevifanya kama ni vitu vya kawaida. Jamani, tuko pamoja? Wamevifanya kuwa ni vitu vya nini? Vya kawaida. Sasa nataka kuzungumzia exclusively hiyo emotional content ya memory content yako. Jamani, kila mtu aseme emotional content. The emotional content. The emotional content of your general memory content. The emotional content of your general memory content. How do you know that emotional content? You know the emotional content through the inner conversation. Sasa kuna watu huwa wanafikiri kwamba eti kuwa na hasira, kuwa na chuki, kuwa na uchungu, kwa sababu hizo zote ni hisia. Huwa wanafikiri ni hali ya kawaida, na wanafikiri kwamba ndivyo mwanadamu alivyoumbwa kuwa. Sasa kama mlivyosikia nilivyosema, ninataka kuzungumzia the emotional content of your general memory content. Kazi zake ni nini? Kumbukeni ile non-emotional, una content ambayo sio emotional kwenye general memory content. Hiyo content ambayo sio emotional ndo inatengeneza ufahamu wako, ile reasoning, ile understanding through reasoning. Lazima uelewe aina za understanding ambazo mwanadamu anazo. Tuna neno understanding kwa Kiingereza linatumika kumaanisha ufahamu, lakini pia linatumika kumaanisha uelewa. Jamani, tuko pamoja? Lazima uwe makini sana unapokuwa unayatumia haya maneno. Mimi napolitumia neno understanding hapa ninazungumzia ufahamu. Jamani, tuko pamoja eh? Are you with me?
Yes.
Are you with me? All right. Now, kwa sababu akili zako, mind yako ni mkusanyiko wa mazungumzo yako yote ya ndani yasiyoamsha hisia, na hayo ndiyo yanayozaa ufahamu wako wa mambo mbalimbali, kwa sababu hakuna mtu, hatuna ufahamu mmoja. Kuna ufahamu kwenye biashara, kuna ufahamu kwenye ndoa, kuna ufahamu jinsi ya kuishi na watu, kuna ufahamu mwingi mwingi. Jamani, tuko pamoja? Unaweza kukuta mtu ana ufahamu wa biashara, lakini hana ufahamu wa kuishi na mke, hana ufahamu wa kuishi na watu.
Na unapokuwa huna ufahamu sahihi, maana yake hata mtazamo wako hautokuwa sahihi. Wanafanya ushauri mahali fulani, mtu mmoja akawa ananiambia, nashangaa sana. Ananiambia kwamba bwana mimi huyu hawezi kunifanyia hivi bwana, mpenzi wangu hawezi kunifanyia hivi bwana, mimi nina masters. Jamani, tuko pamoja? Nina masters. Maana yake watu wanapeleka ufahamu mwingine, yani akili zingine kwenye jambo lingine. Kwa ni lazima ujue kwamba hatuna akili za kila kitu. Ni lazima uzitafute, na akili zinatokana na maarifa. Sasa kama ile non-emotional content ndo inazaa ufahamu, mtazamo, nia na utambuzi, tuangalie ile emotional content. Ile emotional content inazaa nini? Hata kwenye emotional content ya mtu kuna ufahamu. Hata moyo wa mtu una ufahamu. Nataka nikwambie, imaginations zako zote zinatokana na emotional content yako. All your imagination. You cannot imagine beyond your emotional content. You cannot imagine beyond your emotional content. Kwa hiyo huwezi kuwa na imagination nje ya hapo. Sasa jiulize, katika kuzaliwa kwako, kukua kwako, ni mambo yapi uliweka kichwani yenye kuamsha hisia? Kuna kipindi fulani Alphonse alikuwa anasema kitu hapa, nikaangalia watu wamekipokeaje. Alikuwa anasema mimi kwenye maiti, yeye haangalii maiti. Watu wanaangalia maiti mpaka wanaanguka, sijui hiyo ndio kupenda sana. Unaingiza kitu kwenye moyo wako kitakachokuathiri. Nilisema siku moja hapa nikasema kwamba kama tungeweza kuwa tunapata nafasi ya pili kuzungumza na watu waliokufa kwa ajali au waliopata ajali. Mimi nimewahi kuzungumza na watu ambao wamepata ajali wakanusurika. Nikawapa maswali, nikagundua asilimia kubwa ya watu waliokuwa involved kwenye accident waliwahi kuimagine hivyo kabla hawajawa involved kwenye accident. Jamani, tuko pamoja?
Yes.
Sasa moyo, imaginations zako zote zinatoka kwenye moyo. Kwa hiyo kuna ufahamu through imagination. Hiyo inatokana na emotional content yako. Lakini ile Waswahili wanaita machale, instincts, eh? Instincts zote za mtu zinatokana na emotional content yake. Sawa sawa, lakini kuna ufahamu mwingine tunaita kung'amua, intuition. Sawa sawa, eh? Sina muda wa kuzungumzia hivyo vitu, nataka muvielewe tu. Lakini kwenye moyo huko huko, moyo wa mtu ni chimbuko la nguvu, strength. Ulishawahi kusikia watu wanasema I need strength to carry on. Kuna mtu aliimba wimbo There's a Hero and the strength to carry on. Sawa sawa, eh? Ushawahi kusikia mtu amekata tamaa? Maana yake emotional content yake imeingiliwa. Kuna vitu vimewekwa kwenye emotional content yake, vimeinfect emotional content yake, amepoteza strength to carry on. Amepoteza strength ya kuendelea kufanya kile alichokuwa anakifanya. Jamani, tuko pamoja? Kwa hiyo hii emotional content, na ndio maana kitabu ambacho mimi napenda sana kukisoma kimesema kwamba kuliko vyote ulindavyo, linda sana emotional content yako. Kuliko vyote ulindavyo, linda sana mazungumzo yako ya ndani yenye kuamsha hisia, asije kukuwekea mtu mwingine mambo mengine. Kwa mfano, una mazungumzo ya kufanya biashara, na ukianza kuzungumzia biashara mpaka unasikia hisia zinakuamka kwamba ufanye biashara, halafu ukaruhusu mtu mwingine akuwekee mazungumzo mengine, huyo mtu anaondoa your strength to To do what you want to do. Kwa sababu matendo yote ya mwanadamu, actions, yanatokana na emotional content yake. Sawa sawa, tuko pamoja? Kwa hiyo emotional content ndio inafanya character yako na kadhalika. Sasa niende kwenye ugonjwa kabisa. Ugonjwa ni nini? Jamani, kuna mtu anaweza kuniambia, can you help me? Ugonjwa ni nini? Tukisema ugonjwa, ugonjwa maana yake ni abnormal, sawa sawa, eh? Abnormal function of anything. Jamani, tuko pamoja?
Yes.
Kwa hiyo kama utendaji kazi wa kitu fulani ukiwa sio ule wa kawaida, sio ule unaotakiwa, maana yake ni kwamba hapo kuna ugonjwa, si ndio? Tuko pamoja? Sasa ni lazima kujua emotional content kazi yake ni nini, kama nilivyowaeleza kwamba kwa ajili ya ufahamu, lakini kwa ajili ya strength, kwa ajili ya character. Mambo mengine nitayazungumza siku nyingine. Sasa je, ili hii emotional content tuhesabu kwamba wewe you are a normal person, unapaswa uwe na nini kwenye emotional content yako? Unapaswa uwe na nini kwenye emotional content yako? Sasa emotional content, sehemu kubwa, the largest component kwenye emotional content ya mtu huwa ni mambo yanayohusu, kwa sababu kwenye content hizi zinakuwa na ama nani au nini. Kwa hiyo ukianza kuchambua yaliyomo kwenye hizi content utagundua kuna nani au kuna nini, umeweka nini au umemweka nani. Sawa sawa. Sasa emotional content ya mtu general ilikusudiwa, aliyetuumba alikusudia kwamba yeye ndiyo awe component inayo rule emotional content zetu. Yaani Mungu alikusudia kwamba katika emotional content ya mwanadamu yeye ndiye awe the main habari ya moyo, yeye ndiye awe habari ya mjini. Jamani, tuko pamoja? Mnanielewa ninachokisema? Mnanielewa ninachokisema?
Yes.
Maana yake ni nini? Kama kwenye emotional content yako habari kubwa, the main topic ikiwa kitu kingine, there's a problem with that heart. Problem itaonekana kwenye imagination, problem itaonekana kwenye instincts. Hautakuwa na vitu, instincts zako za ajabu ajabu tu instincts. Utakuwa na tatizo kwenye intuitions zako, lakini pia kwenye strength na kwenye character. Sasa kwa huu ugonjwa wa love sickness, ugonjwa huu kwa sababu tunaishi kwenye jamii ambayo swala la mahusiano, sijui niseme linatukuzwa sana, niseme hivyo eh? Niseme linatukuzwa sana, si ndio? Yaani kwamba ndiyo kila kitu. Na nataka nikwambie, na mahusiano yenyewe sio mahusiano ya watu, kwa sababu watu waliumbwa kuhusiana, wanawake na wanaume waliumbwa kuhusiana, lakini ishu kubwa hapa ni ngono, yani ni tendo. Kwa hiyo limekuzwa sana. Kwa hiyo watoto wanazaliwa wanaanza kuitwa wachumba. Mtoto amezaliwa bado kadogo tu, umezaliwa mchumba. Hiyo inaingia kwenye nini? Kwenye memory content. Anaitwa mara kadhaa mume, mume, mchumba, mchumba, inaingia kwenye memory content. Kwa hiyo kadri memory content ya mtoto inavyokuwa, anajikuta kwamba the emotional content, the big picture, the big component, habari kubwa ya emotional content yake ni swala la mapenzi.
Yes.
Kwa hiyo emotional content hasa kwenye ujana. Nasema hata kwenye biolojia eti wanasema kuwa na wet dreams ni kitu cha kawaida. Eti kukuwa na wet dreams, kuota umelala na mwanamke halafu ukamaliza, eti ni kitu cha kawaida wanasema. Kitu cha ni kweli, yawezekana research. Unajua hizi research za kisayansi unafanya kwa mtu gani? Unakwenda kufanya research kwa watu ambao tayari wana changamoto, majibu tayari yatakuwa ni changamoto tu. Ukafikiri kwamba ni normal people, kumbe they are not normal people. Tukitaka kumjua normal people lazima tukastudy the origin, si ndio? Kwamba aliyemtengeneza mwanadamu. Huwezi kuwa una study magari ambayo tayari yamesha mafundi wameshaweka weka mavitu yao. Nenda kwenye gari original, aliyeitengeneza kwanza akaidesign, alikusudia nini kiwe huko kwenye emotional content. Sasa emotional content zetu nyinyi vijana, habari ya mjini ni huyo, ni huyo. Kwanza sio mbaya kuwa na rafiki wa kike na sio mbaya kuwa na rafiki wa kiume, lakini tatizo linakuwa habari ya mjini ya emotional content yako inakuwa ni tendo, inakuwa ni nini? Tendo ndo inakuwa habari kubwa ya mjini. Nasema hivi sio kwamba mimi huu ugonjwa nimeumwa mara 9, naelewa. Nasema ugonjwa ninaoujua kwa sababu nimeuumwa mara 9, mara mbili ikiwa ni ule sugu, yani ugonjwa mara mbili, na ninajua ugonjwa huu umeua, japokuwa takwimu hazichukuliwi na watu wanachukulia ni jambo la kawaida. Lakini nawahi kukumbuka pale Muhimbili, intern doctor, hebu jiulize, intern doctor anachukua vidonge idadi isiyojulikana, intern doctor, kwa sababu ameachwa na mwenzie ambaye wamekuwa naye siku zote, amepata bwana mwingine, amekimbilia Ulaya, akamwacha yeye. Intern doctor akabeba mavidonge, kanywa mavidonge, kajifungia kwenye chumba. Watu wakaja kuvunja chumba, walipomkuta anasema, why am I not dead? Why am I not dead? Ukimweka mtu, ukimweka mwanadamu, mwanadamu ndio akiwa habari kubwa ya emotional content yako, mwanadamu huwa anaondoka. Mwanadamu ana limitations. Kwa hiyo mwanadamu mwingine hakukusudiwa kuwa habari kubwa ya emotional content ya mtu. Jamani, mnasikia hiyo? Mwanadamu mwingine hakukusudiwa kuwa emotional content, awe mama yako, awe baba yako, awe shemeji yako, awe yeyote yule, hapaswi kuwa habari kubwa, the ruling component of your emotional content. Kwa hiyo ukisikia mtu anasema nampenda kwa moyo wote, maana yake huyo ni mgonjwa. Jamani, tuko pamoja? Huyo ni nani? Ni mgonjwa, na dalili zake ndio unakuja kuona ugomvi. Hivi hivi unashangaa, unakuta watu hawa hata hawajaoana lakini wanapigana. Can you imagine? Hawa watu hata hawajafanya nini? Hawajaoana lakini wanapigana. Hivi kweli una haki ya kumgombeza mtu tu, mpenzi wako tu, una haki ya kumgombeza? Lakini hawa watu wanagombezana, wanapigana, wanatukanana, mnajua tatizo ni nini? Sasa nataka ujue kwamba ugonjwa huu ni matokeo ya kumweka mtu mwingine. Sasa nyinyi vijana katika umri mlionao, hata mimi katika umri wenu nilifanya hivi. Sasa kumbuka nimesema mtu fulani akishakuwa habari kubwa, mtu mwingine, huu ugonjwa ni kumweka ama kijana ama msichana ndo akawa habari kubwa ya emotional content yako.
Hebu angalia aina ya imaginations unazokuwa nazo. Wale ambao mlishawahi kupata huu ugonjwa, eh? Nani alishawahi kupata huu ugonjwa hapa? Ehe. Hebu tuambie imagination inakuwaje? Ukipata huu ugonjwa imagination inakuwaje? Maana kila muda unakuwa unamuimagine tu, si ndio eh? Kila muda unakuwa unamuimagine tu yeye huyo, si ndio? Ikatokea sasa ukapiga simu alafu hajapokea. Jamani, hivi yeye huwa haruhusiwi kwenda hata bafuni au kwenda kujisa, yeye huwa haruhusiwi. Hebu ona ugomvi unaokuwa hapo, ulikuwa wapi? Kwa sababu hebu angalia, asipopokea simu yako una imagine nini? Aina ya imagination unayokuwa nayo. So unaanza kumuimagine kabisa yuko somewhere, si ndio eh? Huo ni ugonjwa mkubwa sana. Huo ni ugonjwa hizo ni dalili na ni ugonjwa mkubwa sana. Kwa nini hauimagine kwamba labda yuko bafuni, labda kaacha simu? Kwa nini imagination inakupeleka kuimagine? Ujue huyo ndio habari. Akishakuwa habari ya moyo, matatizo yatakuwa hapo, yatakuwa kwenye imaginations zako, yatakuwa kwenye instincts zako. Matokeo yake hata kama anakueleza hapana, simu nilikuwa nimeacha, huwezi, kwa sababu ya aina ya instincts ambazo unazo. Jamani, tuko pamoja eh? Maana yake una instincts za uongo na una imaginations za uongo. You imagine things that are not right. Na unahisi vitu ambavyo sio sahihi. Jamani, tuko pamoja? Wangapi wamenielewa? Kama umenielewa punga. Sasa hebu tufikirie katika kipindi cha ujana wako ukaruhusu imagination yako iwe hivi. Katika kipindi cha nini? Cha ujana wako ukaruhusu imagination yako iwe hivi. Kwa sababu kadri imagination zako unavyoruhusu kuwa na imagination ya namna hii, kuimagine vitu visivyo sahihi, unaathiri imagination yako. Na ujue imagination yako ni source ya creativity yako. Jamani, narudia. Jua kwamba imagination yako ni source ya creativity yako. Ubongo kama ubongo hauwezi kuimagine. Ubongo unategemea content. Jamani, tuko pamoja? Mnanielewa? Sasa ukaruhusu katika kipindi cha ujana wako kuwa na imagination ya aina hii, kuwa na instincts za aina hiyo. Kwa sababu kama imagination yako na instincts zako utaziruhusu kwa muda mrefu kuwa hivyo, inakuja kukuwia ngumu sana kuwa mtu mwenye kuimagine good things. Inakuja kuwa ngumu sana kuweza kurudisha imagination yako ukawa mtu mwenye kuimagine good things. No wonder tuna taifa la watu ambao imaginations zao, yani watu they can. Usishangae. Usishangae ni tatizo liko kwenye imaginations za vijana wetu wa leo. Vijana wengi wanaona fursa pekee ya maisha ni ajira. Kwa sababu kwanza hapa imaginations zetu tumezichezea sana through love sickness. Umemfanya baby wako, umemfanya hivi, wa kiume na wa kike wote wanaitwa baby tu, si ndio eh? Amekuwa habari kubwa. Maisha yako yote ya ujana unapita imagination yako ikiwa namna hii. I am telling you.
Hebu tegemea hata ndoto zako utakuwa unaota nini. Kama sio hiyo Alphonse huwa anasema popo bawa sijui nini utakuwa. Hebu fikiria utakuwa unaota nini? Kama hiyo ndio aina ya imagination. Kama hutakuwa unaota tu mapicha, mara umeona mabinti wako uchi, mara umeona nini, vitu vya namna hiyo. Tatizo liko kwenye imani. Una imagine nini? Na Mungu alivyotuumba, hiki ndicho kitu pekee alichokitengeneza, kwamba sisi ukiona changamoto fulani uweze kuimagine. Through that imagination you can see something good out of bad. Sasa kama imagination ikiwa hivi hivyo, unaweza kukaa ukaanza ukawa una imagine wewe ni tajiri. Wangapi? Can you imagine you are driving cars? Can you imagine you are living in a big house? Can you imagine? Unaweza kufanya hivyo. Watu wengi ambao maisha yao, vijana wengi ambao maisha yao wameyaspend katika kipindi cha ujana, kwa sababu ni kipindi cha ujana ndipo imagination inapaswa kudevelop. Sasa dawa, nataka niwasaidie dawa, sawa sawa eh? Najua mpo wengi sana ambao mnaumwa hapa, hata msiposema, lakini najua mpo wengi sana, sawa sawa eh? Sasa dawa ni hii. Ulimfanya kitu kilichokufanya ukamweka baby akawa ni habari kubwa ya emotional content yako. Angalia, ni hivi: kabla hujaenda kulala, yeye ndo alikuwa wa mwisho, sawa sawa, katika kuzungumza naye. Yeye ndiye alikuwa wa mwisho. Na nyinyi mnachati sana, mnaongea sana, mnaambizana, kata simu, kata wewe, kata simu, kata wewe, kata simu. Na akiamka asubuhi akawa kitu cha kwanza. Sasa yale mambo ambayo unamalizika nayo unapokwenda kulala na yale unayoanza nayo most likely ndiyo yanayotawala mazungumzo yako ya ndani. Kwanza sikuwaelezea spirit ni nini. Spirit ni content ya aina gani? Nikasema spirit, tumeshasema mind ni ile ambayo sio emotional, lakini tukasema heart ni ile emotional content, lakini kuna spirit. Spirit ni yale mazungumzo yote ambayo ni regular. Mazungumzo yako yote ya ndani ambayo ni ya kila mara. Kwa hiyo ukitaka kuidentify spirit yako, ujue wewe ni mtu mwenye spirit ya aina gani, angalia mazungumzo yako ya kila mara ndani yako. Kwa hiyo kama ndani yako hakuna mazungumzo ya kila mara ya biashara, wewe huna spirit ya business. Jamani, tuko pamoja? Sasa kama baby ndio mazungumzo yale emotional ya kila mara, mazungumzo yale emotional yale yasiyo emotional ya kila mara, maana yake amechukua moyo wako na amechukua roho yako. Sasa je, huyu anaweza kuwa strength kwako? Anaweza kuwa strength kwa sababu kesho na kesho kutwa hayupo, kesho na kesho kutwa mmeachana, si ndio? Na ndio maana watu wengine wanashindwa kufanya chochote kabisa. Hata kama ni mwanafunzi yuko shuleni, akigusa kitabu haiji, kwa sababu my imagination yanayokuja pale. Dawa ni kwa sababu infection hiyo inaingia kwa sababu ya yeye ndo alikuwa wa mwisho, yeye ndo alikuwa wa kwanza. Maana yake pale unajiinfect. Kwa hiyo kitu unachopaswa kukifanya, hakuna ujanja, you need a new emotional content. Dawa pekee is a new emotional. Unahitaji moyo mpya. Unahitaji, kwa sababu huu moyo yuko baby anaishi huko. Na it's very unfortunate baby tayari ameshakuathiri. Yeye ndiyo ulimtegemea, lakini it's very unfortunate hakutaki tena. Kwa hiyo huna strength, kwa Sasa unajua watu wengi wanafikiri kuna tofauti kati ya energy na strength. Na kuna vitu vingi sana ambavyo vinasababisha strength. Strength ya mtu inategemea pia emotional content yake. Jamani, tuko pamoja? Tunasema kuna kitu kinaitwa endurance. Ule uwezo wa kustahimili kufanya kazi kwa muda mrefu. Unaona mtu anashika kitabu akianza kusoma tu analala. Huyu hana strength. Na hana strength kwa nini? Kwa sababu hicho kitu anachokifanya sio sehemu ya emotional content yake. Ukienda kufanya kitu ambacho sio sehemu ya emotional content yako, huwezi kukifanikisha hicho kitu. Sababu kila ukitaka kuanza tu, you don't have the strength. Jamani, tuko pamoja eh? Are you with me? Sasa you need a new heart. Everyone say, I need a new heart. I need a new heart. I need a new heart. Which means I need a new emotional content. Sasa unaipataje hii new emotional content? Jamani, kuna mtu nimemsaidia mpaka sasa? Nyosha mkono, usione aibu. Usione aibu. Kwa sababu unahitaji moyo mpya. Kuna process sasa. Matibabu yake kuna process ya kutengeneza. Kwa hiyo Mungu alivyotuumba, aliumba kwamba hii ubongo wetu haujai. Kwa hiyo unaweza kuanzisha mind nyingine kabisa kwenye ubongo, ukaanzisha moyo mwingine kabisa, na ukaanzisha roho nyingine kabisa. Unaweza kuanzisha content nyingine kabisa, kwa sababu content hizi ni product ya knowledge, ni product ya kile unachokisikia. Kwa hiyo usidanganywe kwamba eti mtu ana roho fixed. Unajua watu wanasema mimi nimezaliwa na roho hiyo. Hakuna kitu fixed. Hakuna moyo fixed kwenye hizi content. You can always change your spirit. You can always change your heart. You can always change your mind. Jamani, tuko pamoja? Sasa kwa sababu moyo huu usifikiri kwamba unaweza kufanya. Huu moyo ni mgonjwa. Unaumwa hiyo love sickness. Ukiruhusu ukaenda nao kwenye ndoa, huu utakuwa unagombana sana. Nilikuwa nasema mahali fulani mpaka hata wachungaji wakasema, ah, nimeelewa. Kuna mchungaji mmoja akawa anasema huwa anagombana na mkewe. Tatizo liko kwenye imagination. Sasa tunahitaji moyo mpya. Moyo huu mpya unaupataje? Kwanza ni lazima uanze kuchagua vitu vipya. Lazima ujue kwamba unataka moyo gani. You must know the kind of heart that you want, the kind of emotional content that you want. What kind of emotional content do you want? Kwa sababu ni lazima ujue kwamba sasa mimi ninataka kuwa mtu wa aina gani, na kuwa mtu wa aina hiyo unahitaji emotional content ya aina gani. Kwa mfano unataka kuwa mfanyabiashara, unahitaji emotional content ya aina gani? Jamani, tuko pamoja? Mnanielewa? Sasa unataka kumpenda mkeo au mchumba wako kama nafsi yako, sio kwa moyo wote, kwa sababu kumpenda kwa moyo wote ni ugonjwa. Hastahili kupendwa kwa moyo wote, ni ugonjwa mkubwa sana. Haijalishi kwamba wewe ni profesa au ni dokta, lakini sio sawa kumpenda mwanadamu mwenzio kwa moyo wako wote. Jamani, tuko pamoja? Sasa hapa tunataka umpende mwenzio kama unavyojipenda we mwenyewe. Sawa sawa? Maana yake ni kwamba ni lazima umpende kama unavyojipenda wewe, kama nafsi yako. Ndio upendo anaostahili, kwamba kile usichotaka kufanyiwa wewe usimfanyie yeye. Jamani, tuko pamoja? Maana yake hiyo ni emotional content mpya.
Sasa unachopaswa kukifanya, kwa sababu hizi content, matokeo yake hizi content zinatokana na knowledge. Knowledge ni chakula. Kama mlikuwa hamjui, knowledge ni chakula. Yale maneno unayoyasikia, iwe kwenye mziki, iwe watu wanaongea, unakula chakula ambacho hicho chakula kinakwenda kujenga ama akili zako, ama moyo wako, ama roho yako. Sasa umeshagundua kwamba una moyo unaogonjwa mapenzi. Unachotakiwa kuwa sasa ni kwamba napaswa kuwa na moyo mwingine. Moyo mwingine upi? Jamani, tuko pamoja eh? Katafute aina ya chakula, anza kujilisha vitu vingine. Acha kusikiliza vitu ambavyo vitaendelea kukuza moyo huu unaoumwa. Na nyinyi vijana mnasikiliza sana manyimbo ya mapenzi sana. Msijue kwamba hayo manyimbo yanawaambukiza, mnaambukizwa ugonjwa wa mapenzi. Sasa unaweza kukaja kuwa na kizazi cha watu wanaoumwa ugonjwa wa mapenzi. Na ugonjwa wa mapenzi ni tatizo kubwa sana, kwa sababu imaginations zenu, mnadhaifisha imaginations zenu. Utakuwa ni mtu badala uwe na machale ya pesa, unakuwa mtu mwenye machale ya una machale kwamba mke wako sasa sijui yuko wapi. Eti hayo ndio machale ulioshika. Badala ya kuwa na machale ya opportunities za business. Kama tuko pamoja. Eh? Kuna machale ya mke wako yuko wapi? Jamani, huo si huo ugonjwa ni shida kabisa, kwa sababu ukishakuwa tu na machale ya mke wako yuko guest, alafu huko kazini unafikiri unafanya kazi hapo? Kwa hiyo efficiency hamna, si ndio? Sasa nataka muelewe kwamba anza kuweka jua kanuni ya kupenda ni kwamba hauruhusiwi kupenda anayepaswa kupenda ili uwe a normal person. Mimi sijali daktari wanasemaje, kwa sababu tuna literature za kutosha za kuprove hivyo vitu. Sijali profesa mwanasayansi anasemaje. Nachokijua ni kwamba anayepaswa kupendwa kwa moyo wote, anayepaswa kuwa main kwenye emotional content yako ni Mungu peke yake.
Amen.
Wengine wote wanapaswa kuwa ni content ambayo sio regular. Kwa hiyo mkeo, mchumba wako, rafiki yako wa kike anapaswa kuwa ni content ya kawaida, sio anachukua nani yako yote, hisia zako zote. Jamani, tuko pamoja eh? Sasa maana yake unahitaji moyo wa aina hiyo. Kinachotokea ni kwamba ni lazima ujiweke kwenye mazingira yatakayoanza kukulisha vitu vingine. Kwa sababu kwa nini unasema unampenda kwa moyo wote? Kwa sababu kuna vitu umevisikia ukaweka huko. Na pengine ulitaka kuwa naye mara kwa mara, mara kwa mara, mara kwa mara uko naye. Kwa ni lazima uanze kujilisha vitu vingine vipya, na sio kitu chepesi. It's not very easy. Sio kitu chepesi kupona kutoka kwenye ugonjwa huu. Kwa ni lazima uanze process. You need to start a process of feeding yourself with new knowledge. You need only new knowledge. I teach English, and I normally tell my students that you need an English heart. Ukitaka uongee, if you want to flow in English, you need an English heart. If you don't have an English heart, it's not very easy for you to flow in English. Now, where can you get the food that can actually create on the inside of you a new heart? Lazima ujue ni chakula gani sasa, uanze kusikiliza watu wa aina gani, uanze kusikiliza nyimbo za aina gani, uanze kusikiliza watu wa aina gani, uanze kusikiliza nyimbo za aina gani, uanze kusikiliza vitu vya aina gani. Unajua, Usifikiri kwamba unaweza kusikiliza kila kitu ukawa safe. Mwanadamu hakuumbwa kusikiliza kila kitu. Na ndio maana leo sisi tunauamini wa Kristo. Leo tuko hapa kama wanadamu, tunaitwa tumetenda dhambi kwa sababu kuna mwanadamu mwenzetu alisikiliza yale ambayo hakupaswa kusikiliza, akaweka kwenye memory content yake. Kwa ni lazima utafute vitu. You are safe if you choose what to listen to and what to read. We were not created to listen to everything. And you cannot be safe listening to everything, reading everything. Hebu jaribu kuangalia hivi tuna taifa gani? Vijana sasa hivi huwa nikipita pale Ubungo, Posta kule, unaona vitabu. Wangapi wanasoma vitabu hivyo vya maana? Vitabu vyenye content. Kwa sababu kile ni chakula, si ndio? Je, huwa unakula maarifa bora au unakula maarifa maarifa tu? Jiulize, hili gazeti ninalochukua litanilisha nini? Litalisha nini kwenye akili zangu, kwenye roho yangu na kwenye moyo wangu? Huu wimbo ninaousikiliza unanilisha nini kwenye moyo wangu, kwenye akili zangu na kwenye roho yangu? Mara nyingi ananipanda kwenye basi, mimi nikiwaambia watu, oh, muziki huu, muziki, muziki, muziki huu, watu wanakushangaa, wanakuangalia, wanakuona wewe bwege. Kwa yale unayosikiliza, yale unayosikiliza ni chakula, unalisha akili zako, moyo wako na roho yako. Sasa angalia kutathmini, nyumba haijengwi kwa nini? Ha? Nyumba haijengwi kwa nini jamani? Eh? Mwili haujengwi kwa nini? Kwa matofali, si ndio? Akili hazijengwi kwa ugali na ubwabwa na biriani. Moyo wako haujengwi kwa ubwabwa na nyama kuku sijui na nini. Roho yako haijengwi kwa sijui nini. Roho yako inajengwa kwa yale unayoyasikiliza, yale unayoyaona, yale unayoyasoma. Lazima ujue kwamba hapa unajenga akili, unajenga moyo, unajenga roho. Sasa chagua wewe mwenyewe ujenge moyo unaotokana na chakula cha maneno ya kina Diamond, kina Alikiba. Yani ujenge moyo wa aina hiyo. Angalia content, muziki wanaoimba content yake ni nini? Angalia bongo movies zetu content yake nini? Angalia magazeti yetu tunayosoma content yake ni nini? Hicho chakula kitakupa roho za aina gani? Mioyo ya aina gani? Akili za aina gani? Kwa hiyo unahitaji akili mpya, unahitaji moyo mpya, lakini ni lazima ukaanze kula chakula kingine. Kwanza ni lazima ujue huo moyo ni mgonjwa, kwa hiyo unahitaji moyo mpya. Na moyo mpya hakuna, it's not overnight. Unahitaji kuanza kula knowledge nyingine. Mungu awabariki sana.
Nadhani mmepata vitu vya maana sana tu na mmeweza kuona ambavyo tunaweza tukaja tukaibadilisha nchi yetu kama tutaweza kuwa na thinking ya design hiyo. Amezungumza vitu vingi sana hapa. In short tu ni kwamba energy flows pale ambapo unaweka attention yako. Wherever you put the attention, that's where the energy flows. Ndio wanaume mtakuwa mnajua ukimwazia mdada what happens? So unaona tu kwenye sura wanaanza kama kuna nyoka umebeba, si ndio? Kwa sababu ndo attention yako iko huko. Kwa hiyo the whole energy goes in that area. Kwa hiyo tutumie vizuri sana.